Yes, kama kawa, mimi naitwa Brands TZ, hii hapa hivi ni Global TV. Napiga story na my brother hapa Mabeste ambaye ametutembelea hapa leo katika ofisi zetu, na tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha yake lakini pia muziki wake. My brother, mambo vipi?
Yeah, I'm good.
Imekuwa muda sana ise.
Yeah, ni muda sana, lakini niko sawa. God is good. Yeah, nashukuru Mungu. Yeah.
Muziki wako kwa sasa unaendaje? Yaani toka umeanza hadi sasa hivi muziki unaendaje?
Muziki ulikotoka na uliko sasa sio kubaya, ni kuzuri japo changamoto ni nyingi. Ukizingatia kule tulikotoka kuna vitu vilikuwa haviko, sasa hivi vimekuja, kuna elimu nyingine ya muziki unaipata tena. Actually sio ya muziki, elimu ya kuuza muziki pia tunaipata kwa sisi ambao tuliokuwa tumeanza wakati hiyo elimu hakuna. So ni changamoto kama hizo kugundua kwamba okay, kuna mahali kumbe ambako kuna pesa ya muziki ambayo sisi tulikuwa hatujui kama kuna pesa ya muziki. Yeah.
Okay. Sawa, changamoto hizo labda ulizomezisemea hapo ni kama zipi ambazo umeziona zipo kwa sasa ambazo kipindi kile labda kulikuwa na vitu vingine, sasa hivi vitu tofauti?
Yeah, changamoto ziko nyingi. Kwa mfano kwenye upande wa hizi digital platform. Yeah, kama mimi nakumbuka nilikuwaga hata mimi mwenyewe zamani nilikuwa najiuliza hivi music unauzaje kwenye hizi digital platform, kwa sababu tulikuwa tumezoea tu kwamba unachukua nyimbo yako unaipeleka, unawapa mkito ama unawapa mdundo, alafu and then wao ndo wanaweza kukwambia kuna shilingi ngapi huku, kuna shilingi ngapi. Lakini pia still ulikuwa kuna ile hali ya kusema kwamba mtu unatamani why not usiweze kuwa na uwezo wa kuoperate hiyo kitu mwenyewe, ukawa una uwezo wa kulogin kuangalia kwamba kuna how much ama watu wangapi wamesikiza ngoma na vitu kama hivyo. So sasa hii ni elimu ambayo I think kila mtu anajua, kila mtu anaweza kuoperate mwenyewe. So ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna challenge ya kutaka kujua my YouTube, how can we get the money kupitia YouTube na hizi stores ndogo ndogo ambazo kama Boomplay, Audiomack na nyinginezo. So ni vitu ambavyo kiuhalisia unakuta kwamba mtu ulikuwa unatamani kujua kwamba hii elimu ikoje. Yeah, so hizo ni moja ya changamoto ambazo zimetuonyesha kiasi fulani.
Nini kifanyike ili kuhakikisha tunapata watu kama kina Platnumz wengi, kina Alikiba wengi ambao wanatokea hapa Tanzania na kuifanya Bongo Flava kwenda international zaidi? Nini kifanyike?
Kitu cha for me ni kwanza artists wanatakikana wawe na elimu ya kutambua kwamba hauwezi kuchase pesa. Kinachofanyika hapa unajua it's not art, ni watu wana chase pesa. Wana chase pesa, wanakimbiza hii pesa. Ukisikia pesa huku kwa watu wanakimbiza, yani it's not a business.
Biashara.
Hiyo sio, unajua kuna kufanya biashara na biashara kukufanya. Nimeshanipata. Yaani sasa hichi, yani kinachofanyika ni kwamba biashara inatufanya. Hatufanyi biashara. Sisi hatufanyi biashara. Biashara inatufanya. Kwa maana tunakimbiza, tunaikimbiza. Biashara inatakana ije, tufanye biashara. Biashara ione. Yaani mtu akiangalia anaona, yeah, hii ni time ya Watanzania. Ni kama sasa hii Africa unasema Africa music kwa hapo unasema hii ni time ya wa Nigeria. Artist wakubwa wakina Drake, unasikiza background ya music, unasikiliza unasikia Nigeria music ina play. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni time ya Nigerian. Like kwa nini? Kwa sababu hiyo kwamba hiyo testing watu wana miss, wanaitaka. Kwa hiyo ifike hiyo stage kwamba hii ni time ya Watanzania. Na mtu akisikiliza hiyo test ya Watanzania, anaona hii ni Tanzania. Hii flavor ni ya wapi? Ni Tanzania. Watu wawe na hiyo elimu ya music, sio kufanya tu, kufanya kwa nini unafanya, kutengeneza, kubuild, kuwa na tuwe na hiyo sura yetu ya muziki, ya sanaa yetu, kwa sababu music nayo ina sura. Ni kama vile unavyosikia unasema hii ni Nigerian, unasikia unasema hii ni South, unasikia unasema hii ni Ghana, unasikia unasema hii ni Congo. Kwa kuna hiyo sura yetu sisi ipatikane. At the same time Artist tuwe tunajua kwamba tunatakana tuipeleke Tanzania kimataifa, tuwe tuna hiyo umoja wa kushirikiana. Ni simply sana, simply sana. Lakini sasa kila mtu anataka yeye ndo awe mkubwa ili awaonyeshe watu wa hali ya chini, wa chini kwamba yeye ni mkubwa. Hatuwezi kufika. Kwa hiyo naona ni kwamba kuwe kuna ushirikiano, kuwe kuna uzalendo, hii kitu tumeongea, uzalendo wa kujua kwamba kuna watu walianzisha, walitoka na huu muziki mpaka walipoishia, na sisi tukauchukua tukauleta mpaka mahali fulani tulipoishia, na watu wengine wameuchukua upeleke mahali. Tusidharau wapi ulipotoka. Kwa hiyo kuna hiyo kitu ya kuonyesha kwamba yeah, we tunathamini mahali wakubwa zetu walikoutoa muziki mpaka hapo walipofikia. Let's say mfano sisi tumechukua muziki kwa mabraza zetu akina Professor J. Kwani wao kipindi kile walivyochukua muziki kwa watu ambao waliowakuta nao, kwa nini wao waliendeleza ile Bongo Flava? Kwa nini na sisi tusirespect hiyo kitu? Yeah.
Sawa sawa. Lakini pia kuna hiki ambacho huwa kinasemwa sana. Nikuulize kwa upande wako wewe, unaamini pia Kiingereza kinazuia wabongo au Bongo Flava kwenda international?
Inategemea. Unajua inategemea. Inategemea. Mbona Wakongo wanaimba Kiswahili na wanapiga mashow kwa Ufaransa wapi? Inategemea.
Kwa sababu wanaongea Kifaransa sana Wakongo.
Ya, inategemea. Japo ya Kiingereza haiwezi kusababisha kwamba haiwezi kusababisha ndo tubadilishe ile. Sasa ukitoka kwa hiyo unaacha kuimba unaacha kujifunza Kiingereza, unaenda kuimba style ya Kinigeria. Na Kinigeria unavyoimba Kinigeria, what the different? Sasa huko ndo umeingia utumwani kabisa. Unapoacha Kinigeria unaenda kuimba mapiano tun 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 tun. Chopo chopo. Sasa oh, yani, sasa bora ujifunze Kiingereza alafu utoke na ile na utoke na hii nini? Utoke na hiyo flavor ya bongo u present international. See, it's better hiyo. Utoke nayo hiyo, ujue tu kwamba okay Kiingereza okay ni kufanya mtu aweze kuunderstand ni nini kinaimbwa, ni nini unazungumza, ili uweze kurahisisha muziki wako, watu waweze kusikia kiurahisi zaidi.
Ni wasanii gani wa TZ ambao unaona kabisa wana represent Tanzania au Bongo Flava International, unasema hawa kwa kweli wanajitahidi kwa upande wako?
Wanatafuta hela. Unaona wanatafuta hela.
Wanatafuta hela ila hawa present chochote.
Wana present lakini 100% wengi wanatafuta hela. Yaani wengi target. Yeah, it's money, lakini tusisahau muhimili wetu ni nini. Yaani wanatafuta hela ndio it's money, lakini tusisahau ule muhimili wetu ni nini, kwamba the end of the day, kwa sababu sisi unajua unapokuwa mbele sio kwamba utakuwa mbele hapo. Kuna the time utafika huwezi kuwa mbele hapo. Kuna wengine wanatakiwa wawe hapo mbele. Yeah, hata kama kuna watu, kuna artist ambao wako ambao wana present nchi yetu hii, Diamond, Alikiba na wengineo ambao nao pia wanakuja huko nyuma, lakini the end of the day wasisahau kwamba wataacha. Wanaachaje? Msiache, achana na kusema kwamba umeacha, umekuwa na mali nyingi. Ni zako. Umeshanipata? Una pesa nyingi kwenye akaunti, ni zako, lakini je, umetuachaje? Umeachaje hii sanaa katika kufanya watu wengine izidi kuwapatia opportunity? Unaiachaje hii sanaa? The time ambayo wewe haupo tena hapo, na hiyo sanaa iko. Umeshanipata? Lakini umekuwa una hela nyingi, lakini hiyo sanaa iko hapo. Ni kama vile umetoka na familia, ni kama vile wewe unaitwa labda, nieleze mfano wewe labda wewe ni kabila gani? Eleze mfano, ni mfano tu. Labda wewe ni Msukuma, lakini huu Usukuma wewe umeuchukua kutoka kwa baba, si ndio? Haya, babako naye aliuchukua kutoka kwa babu, lakini wewe watoto wako utakao kuja kuwa nao wanakuwa sio Wasukuma, you see? Lakini wanaweza wakawa na mafanikio sana, lakini wasijue kama wao ni Wasukuma. Na wale watoto wako nao watazaa watoto, kwa hiyo ule Usukuma unazidi kuufa. So mimi ninachojaribu kuzungumzia hapa ni kwamba tusisahau where are we coming from.
Sasa na hizi ambazo zinatokea kutoelewana kwa wasanii, bifu bifu hizi na nini, mara nani na nani na nani, Zinapeleka mziki pale au ndo zinazidi kudidimiza hadi tunashindwa kwenda international?
Beef sometimes inaleta chachu ya mziki, kuwa na ile shauku ya kusema huyu amemzungumzia huyu fulani hivi na fulani naye amesema hivi, tuone hii new project huyu fulani naye atamjibu nini. Beef, kuwa na hizo maneno za hapa na pale, lakini at the same time zikiwa hiyo effort imepelekwa kwenye kazi, it's better. It's better kwa sababu inakuwa inaleta hiyo chachu ya kutamani kuona kwamba huyu alichoongea, hem tusikie kwenye track yake naye atazungumza nini. Hiyo na I think inasaidia, lakini sio beef ambazo hazi make sense, hazina maana, zinaharibu zaidi muziki. Hiyo ni mbaya zaidi.
Wow, unashauri wafanye beef ambazo za kujenga zaidi.
Yeah, beef ambayo itafanya, yeah, beef tu, inafanya huyu kauza albamu yake na huyu kauza albamu yake. Watanzania wameipokea kutokana na kinachoendelea, basi sawa, lakini ukirudi ni reality, ni beef za kibiashara, lakini sio kwenye maisha ya kawaida. Yeah, it makes sense.
Tuje kwenye muziki wako wewe sasa kama Mabeste, tuelekeze kuhusiana na ngoma hii ambayo umeiachia.
Yeah, kwanza okay, production nimefanya ndani ya studio ya New Sound Record. Producer ambaye ameproduce Yeah ni anaitwa Dacha. Yeah, mixing and mastering amefanya Mason Selector. Idea actually ilikuja tu, Dacha alikuwa ametengeneza instrument na mimi nilikuwa studio nikasikia, nikaanza kutafuta lyrics. Kwa nimepata lyrics nikaona tu okay, chorus iwe na hook tu, hook. Unajua hii ni kama kitu fulani kama freestyle tu. Yeah, chorus kasema iwe na hook. So hook basi tuiweke tu hiyo yeah, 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 yeah. It's just like that. Lakini hiyo chorus, hiyo verse ya kwanza na verse ya pili ukisikiliza content pia unapata kitu fulani, unaona kwamba kuna vitu nimezungumzia tofauti tofauti, lakini ukirudi kwenye muhimili unakuja kugundua ni maisha tu, nimezungumzia maisha, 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 the way ambavyo kila mtu anatamani kuwa somewhere na the way ambavyo kila mtu anajaribu kupambana kwa namna moja ama nyingine.
Unafanya muziki kama biashara au unafanya muziki kama hobby tu, kitu ambacho unakipenda?
First of all, because I love it.
Gotcha.
Mabeste.
Mensen Selector.
Yeah. Oh yeah, don't care, A B niko fair. Love ndo na share, yeah, puff in the air.
I love it. And then ndani katika kupenda inakuja biashara. Umeshapata? Yeah. Napenda kwanza, natamani kitu changu kiwe kizuri, kiishi milele na milele. Kwamba hata after mi nikifanya music siangaliagi miaka 5, miaka 6, au sijiangaliagi mimi. Waga nafikiria kwamba let's say hii music after 100 years. Yani kwamba vitukuu na vitukuu, mjukuu na mjukuu wamekuja wamesema kuna babu yenu alikuwa anafanyaga muziki kipindi hicho, labda hizi digital platform hakuna tena, digital platform hakuna, watu watumii simu tena, labda enzi hizo, labda simu labda unafanya fanya hivi tu hewani hivi, unatupa hivi, teknolojia imekuwa labda, let's mfano nasema ehe.
Teknolojia.
Lakini wakimsearch babu yao, wakimkuta pale, au watamkuta, kuto kumkuta sio rahisi, watamkuta, lakini wakimkuta, wakisikiza kwenye hicho kizazi, kukiwa kuna watoto ambao ni wajukuu ambao ni artist na wao pia wajifunze kitu pale, waone kwamba babu alikuwa noma.
Wamkute pale.
Hata kama production itaonekana ya kipindi hichi kwa wakati huo, itaonekana ya kipindi hichi labda haiko advance, labda vitu vime advance, lakini pia wajifunze kitu, wachukue kitu, raiza maudhui, yani wajifunze wachukue kitu. Kwa hiyo najaribu kufanya kwa hiyo ni number 1. Namba 2 ni biashara.
Unafanya biashara ya magari kwa sasa, ni kitu ambacho ulikuwa na ndoto nacho au ni biashara tu ambayo ilikuja?
Biashara ya magari ni biashara ambayo niliona na ni fursa. Niliona fursa. Actually biashara ya magari naifanya muda mrefu, karibia mwaka wa 4 sijui nafanya hii biashara. Na rent cars na magari ya harusi tuna rent.
Mtu akitaka kukodisha kwa siku, labda kwa wiki, kwa mwezi, na rent pia. Mtu hizi corporate events ya pia tuna rent hizo cars, luxury cars tuna rent, tuko nazo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilianza kufanya tangu miaka kama 4 iliyopita, 4 au 3 iliyopita. Ni fursa tu, umeona fursa ukajiongeza and then basi. Kwa hiyo na wewe unapata hela ya ugali, unapata hela ya kufanya vitu vingine, maisha yanaenda.
Ni sawa kutembea na mabodyguard wengi au ikoje?
Ni ujinga. For mimi ni ujinga. Lakini okay, I don't know kwa nini mtu anaamua kufanya hivyo. Sometimes unajua kila mtu anapofanya jambo lake maybe kuna kitu ana target. I don't know. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea sana wanaofanya hivyo kwa sababu the end of the day na anachokipata mimi inawezekana sikioni. Lakini for me siwezi kutembea na bodyguard nikiwa naamini niko safe. Yeah, sasa mimi nitembea na, siwezi kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Haiongezi value ya msanii.
Haiongezi value yoyote. Labda kwa mtu ambaye sio mwelevu anaweza akaona, huyu jamaa. Sasa unatembea na sana sana inazidi kutumia pesa yako kwa sababu wale watu inabidi walipe. Unazunguka nao, unazunguka na watu 6, 7, 8, watu 9 asubuhi mpaka jioni. Sasa lazima walishe breakfast, lunch, dinner, uwaachie na pesa tena. Kwa hiyo mimi naona wanatumia hela yako tu.
Okay.
For no reason.
Sawa sawa. Bana, mimi nimemaliza bana, labda kuna kama chochote ambacho sijakuuliza ungependa kushare na watu ambao wanakutazama, lakini pia wajuze ngoma yako yeah imetoka, inapatikana wapi na nini na kila kitu.
Audio inapatikana kwenye platform zote, video iko kwenye account yangu ya YouTube. Unaweza ukaingia kwenye account yangu ya Instagram ukaandika @mabeste_Tanzania. Kwa bio pale kuna link iko pale, ukibofya straight itakupeleka kwenye account yangu ya YouTube. At the same time niko na website pia, Dole Entertainment, www.doleentertainment.com. Dole Entertainment, hiyo website iko na vitu zote, videos, tracks. Kwa ukitaka vitu za MABESTE ambazo hujawahi kuziona unaweza ukaingia kwenye website pia, ukaingia humo ukaangalia kitu yoyote unayotaka.
Nimepiga story na my brother hapa MABESTE, story zilikuwa nyingi sana, lakini pia muziki wake kiujumla, si ndio? Mimi naitwa Brands TZ, hii hapa hivi ni Global TV. Till next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.